Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Naanza na gazeti la Mtanzania linatuambia Ndugai ashughulika na Mbowe, asema asipobadilika asahau kurudi bungeni Oktoba. Mbunge Chadema amwaga machozi bungeni, habari zaidi katika ukurasa wa pili. Ndalichako, bodi ya mikopo ijiandae vyuo vikifunguliwa. Serikali yatoa masharti watalii kuingia nchini. Sasa kila atakayekuja kupimwa korona, atakayebainika hataruhusiwa. Wafanyakazi viwanja vya ndege nao kupimwa. Katika michezo, makocha VPL wafunguka watakavyorudi dimbani, lakini Azam yapata matumaini mapya. Davido ashangazwa na Chioma. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Ndugai Mbowe mnyukano mkali, spika akosoa kauli vifo vya korona, tabiri kigogo huyo wa Chadema kutorejea bungeni. Lakini masharti 8 maroli Rwanda Tanzania, Tanzania yafungua anga watalii watakiwa vyeti korona. Kesi ya Shamimu na mumewe tuhuma dawa za kulevya Mei 25. Katika michezo, TAKUKURU watazitapika fedha za JPM AFCON Under 17. TFF kukwepa ratiba EPL ligi kuu ikirejea. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Tanzania Daima, Chadema yaishika pabaya serikali, yawasilisha hoja 13 kupinga hukumu ya Mbowe na wenzake. Zitto ashtukia takwimu za COVID-19, lakini Spika Job Ndugai ashukiwa. Maambukizi ya korona duniani yafikia milioni 4.7. Musa Nati na wenzake kizimbani. Ndalichako atoa maagizo bodi ya mikopo. Zungu ataja njia ya kuadhimisha siku ya mazingira. Katika michezo lazima wazitapike, lakini CGP mzee aing'arisha Tanzania Prison. ZFF nao mgao tu. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima, Mbowe azidi kujidhalilisha. Ni kuhusiana na korona, wananchi wamshukia kwa maneno mazito mtandaoni, spika amkalia kooni. Dr. Shein akaribia kuruhusu shule vyuo. Ni gazeti la Uhuru. Katika michezo, hesabu za ubingwa Simba ziko hivi, Niyonzima afunguka, Neymar hatarudi Barcelona. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira linatuambia Spika Ndugai Mbowe waendelea kuvutana, amtaka aache kupimana ubavu na mkuu wa nchi, asema ana njia zingine za kushauri. Lijualikali aangua kilio bungeni, aomba CCM impokee. Maandalizi ufunguzi vyuo yaanza kunoga. Huduma ya masoko ugani kwa mtandao yazinduliwa. TAKUKURU waanza kufanyia kazi nyaraka, lakini milioni 150 kuboresha miundombinu chuo cha michezo. Gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, hotuba ya JPM ni ya matumaini, ni maoni ya viongozi wa dini na wasomi. Warundi kuchagua rais mpya kesho, lakini Lijualikali ambomoa Mbowe, aanika ubadhilifu Chadema. Milango yafunguliwa ndege za watalii kuingia, lakini vumbi ligi kuu Juni, Mganda kumbadili chama Simba. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi linatuambia bajeti ya serikali yasogezwa mbele, sasa kuwasilishwa Juni 11 badala ya Mei 20, sawa na nchi za Afrika Mashariki. Mchumi asema inapaswa kuafikiana na majirani kuhusu fedha za corona, fedha za forodha. Lijualikali ya aga Chadema akilia Mtulia apona corona. TBA yaadhimisha miaka 18, lakini vyuo vikuu vyasubiri uamuzi wa serikali. Ligi kuu ikiendelea, haya pia kufanyika. Musonye ajitosa rasmi uraisi FKF, Man United wawasili mazoezini. Hili ni gazeti la Mwananchi. Namaliza na gazeti la Mwanaspoti, ligi kurejea, masharti matano mazito. Kocha Yanga ataka show yote ipigwe taifa. Simba wahesabu dakika kubeba ndoo mfululizo. Moses naanza na huyo Kagere. Simba Sports Club watoa ofa ya kichokozi kwa beki Yanga. Ngoma ngumu, Lampard ateswa na mastaa wake Chelsea. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.